Kwa majina ni Kidero Jasuba, kijana kutoka kwa Mfangano. Mimi ndio mnajuanga, mimi ndio opposition leader, mimi ndio nasemanga ukweli. Wao wengine wanakuwa wamelipa shilingi 2 wakuja wadanganye watu hapa. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, Raila Odinga alisema jana yeye si Mkenya, yeye alitoka Sudan.
Eh, hawa. Si Wajaluo walitoka Sudan.
Alisema hivyo jana akianza introduction. Sasa sisi tunajua Raila ni mtu wa Sudan, si Mkenya. Raila ni mkaaji wa alikuja tu Kenya. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga jana niliona aliongea mzuri, debate alifanya mzuri, lakini sisi tumezoea na Raila. Raila hata hapa Kenya anaongeanga mzuri, lakini kufika kwa kamba linakuanga shida. Akijaribu kuenda mbele anasema mambo iko mbele, iko kwa ati mambo imemzuia. Hata hii ya AU kuna watu wanashangilia Raila ameshapita already. Nasikia watu wengine wanasema Raila anatangaza sijui kesho, sijui anatangaza leo, watu wameanza kushangilia. Mimi nataka niwaambie for free, huyu Raila tumemzoea. Na Raila mnaweza furahia hivi mpate yule jamaa Djibouti atamshinda. Kwa sababu tukiangalia yule jamaa Djibouti anajua hizo language zote.
Eh, hawa.
Sasa Raila atadress watu wa huko na Kizungu peke yake ama ataongeza na Kijaluo na Kiswahili? Kwa sababu wale watu kuna wenye wana understand Kizungu na kuna wenye wana understand Kizungu. Sasa unajua yule jamaa wa Djibouti yeye anajua hizi language zote. Sasa ule jamaa kuna nafasi ya kupata ile kitu. Mimi sijakataza Raila aende AU. AU aende tu, lakini shida kupita ndio shida.
Eh, hawa.
Raila anaweza pita na auze hii kitu. Unajua Raila mguu yake moja iko AU na mguu yake iko hapa Kenya. Sasa Raila anaangalia aende AU ama kae hapa Kenya. Na mimi nilikuwa naambia Wakenya hivi. Unaona 2027 Ruto anaomba Raila aende AU. Na Wakenya wenye wanaona maisha imewafinya wanaomba Raila abaki Kenya. Wenye maisha imefinya.
Eh, hawa.
Lakini wenye wanaona maisha ijawafinya ndio wanaomba Raila aende AU. Lakini wao watu ukiangalia Kenya hakuja kuwa sawa. Juzi William Samoei Ruto alikuwa kwa nini? Madaraka Day. Alisema kila kitu iko sawa.
Ile siku nyingine ulipeleka
Ukiangalia sekta zote ziko sawa. Ukiangalia mambo ya hospitali ziko sawa. Mambo ya usalama iko sawa. Mambo ya masomo iko sawa. Kila kitu iko sawa. Lakini sisi kama Wakenya, watu wenye wako chini, tunaona hakuna kitu iko sawa. Juzi sisi kuna mwanabunge hapa ameumia, tumepeleka hapa Mama Lucy. Huyu jamaa tulimpeleka 6. Huyu jamaa saa 10 alipata hajatibiwa. Hadi tukaleta shida, jamaa kapelekwa Kenyatta ndiye akatibiwa. Which means sekta za nini? Za matibabu ziko mbaya. Kama Mama Lucy hapo napeleka mtu wako anakaa hizo masaa yote hajatibiwa, lazima mlete shida ndio atibiwe. Na mimi nataka niambie madaktari wa Mama Lucy, kazi yao bali wahudumia wananchi, kazi yao ni kuangalia pono. Bali wahudumia wananchi hadi mama mwingine amekufa, wanaangalia tu, kazi yao ni kuangalia nini? Kuangalia pono. Mimi nataka niambie Minister of Health, popote yako, angalia Mama Lucy penye inakaa.
Eh, hawa.
Mama Lucy si hospitali. Mama Lucy ukitaka mtu wako akufe haraka, mpeleke Mama Lucy. Mama Lucy si hospitali. Mama Lucy ni kama wewe bibi yako mimi anataka kwenda kuzaa, unataka bibi yako akufe, umechoka na bibi yako, unampeleka Mama Lucy. Ama mtoto wako ni mgonjwa, umpeleke Mama Lucy, mtoto wako atakufa. Sasa mimi nataka niambie gavana wa Nairobi, tafadhali angalia hii hospitali ya Mama Lucy inamaliza watu. Na mimi nataka niambie Wakenya, sisi shida yenye tuko nayo hapa Kenya ni William Samoei Ruto.
Yes.
Nasikia watu wengine wanasema sijui Gachagua alilipa majenzi, sijui alilipa wakina nani waende maandamano. Maandamano mimi nilikuwa naenda na sikupata hata shilingi. Maandamano ulikuwa unaenda kwa sababu shida yenye uko nayo, kwa sababu huna kazi, kwa sababu rent imekushinda kulipa, kwa sababu mtoto wako hajaenda shule. Na Gen Z watu wengi, kwa sababu ulikuwa unaona Gen Z wanaenda shule, Gen Z ni watu wameenda shule. Unapata mtu kama Kasamuel alienda shule, maybe unapata mtu mwenye alikuwa anaenda maandamano, mama yake ameng'ang'ana kwenda kuoshea oria masuruari. Venye unaonaka kazi oria, unaoshea oria manguo ndio upate venye unalipisha mtoto wako, mtoto wako alipiwe school fees.
Video ya leo nashindwa venye naenda kuipea title. Video ya leo nashindwa venye naenda kuipea title.
Wewe unafundisha mtoto 10 years amalize class 1 hadi class 8, hiyo ni 8 years.
Haina punchline, haina nini.
Tena amalize form 1 hadi form 4, hiyo ni 4 years. Tena aende university. Alafu wewe mtoto wako akikuja hapa Anaambiwa aende afanye mjengo. Hata kama wewe, mimi nimesoma naambiwa nende nifanye mjengo, si utaenda maandamano?
Alafu hakuna story na trend.
Hiyo ndio kwa sababu Gen Z walikuwa wanaenda maandamano, si ati watu walikuwa wanaendea Gachagua maandamano.
Gachagua naye amenyamaza.
Watu walikuwa wanaenda maandamano kwa sababu ni mtu mwenye ameenda shule na anaambiwa kazi hakuna. Akienda kwa ofisi yoyote wanamwambia kazi hakuna, na unapata wenye wako kwa hizo maofisi wajasoma.
Yeah, aliendesha. Hata kesho hajaongea kama anatokezea.
Ndio kwa sababu Gen Z walikuwa wanaenda maandamano. Na mimi nataka niambie mtu mwenye anatusi Morara, sisi tumesimama na vijana kama Morara, ndio tunataka hapa Kenya. Mtu kama Kasmuel ni wale watu wameenda kulamba mikundi za wakina Raila Odinga.
Hii kitu inatangazwa kesho ama inatangazwa nini?
Eyawa.
Wale watu wana future, ni wale watu wameenda kulamba masahani kwa kina Raila Odinga.
Feb si ni kitu ya kwanza. Si Feb ni kuvote.
Kasmuel, mimi nataka niwaulize Kasmuel. Kasmuel ni mtu mwenye amekuja juzi hapa maandamano ya Gen Z. Nani anajua Kasmuel? Sisi kuna wenye wamefaitia Raila Amolo Odinga, wameshikwa, wamefanyiwa vitu kubwa kubwa, lakini Raila hakutambui.
Ndio hiyo jana ilikuwa tarehe 10. Sasa kesho ni nini nasikia watu wakisema inatangazwa?
Lakini Kasmuel imepatikana. Kasmuel ni mtu mwenye alipelekwa huko, alienda na tumbo yake.
Feb ndo kuvote na ndo kuannounce around the 13 14.
Kasmuel si mtu mwenye ameenda atasaidia Kenya. Huyu Kasmuel juzi, maandamano ya juzi hapa yenye watu walikuwa wametoka wakifanya maandamano, government imechoka kuua mama. Wacha nikuambie, Kasmuel alienda kujaribu kwenda hiyo maandamano. Kasmuel alitolewa mbio na wamama.
Eyawa.
Which mean Kasmuel ni msaliti.
Yes.
Ako ODM anajifanya baada yako Gen Z. Mimi nataka niambie Kasmuel, kama uko kwa Raila weka kwa Raila.
Traitor.
Na kama unataka kurudi Gen Z, rudi Gen Z. Wacha kuwa mgumu mmoja iko Gen Z, mmoja iko kwa Raila. Wewe enda na juu uko kwa government, wewe kula. Na mimi nataka niambie Wakenya, sisi hatuwezi kuchukua tunachagua viongozi wenye wanapenda tumbo yao. Sisi tuwezi kubali. Na mimi nataka niwaambie, 20 mwezi wa pili hapa ndio wanaenda kupiga ile kura ya EU. Nyinyi mwenye mnasupport Raila Amolo Odinga, aidha mtacheka ama mtalia.
Eyawa.
Msifurahie sana. Hata 2022 tulikuwa tunajua tutalia. Hii ndio ilikuwa sure bet. Hii ilikuwa sure bet, hadi kila kitu tulikuwa tunajua ni kusherekea. Hadi watu wengine walikuwa wanasema hatutalipa manyumba za Wakikuyu. Sio waliaibishwa. Ati Raila kuwa president hatalipa nyumba. Mimi nataka niwaambie.
Eyawa.
Wacha niwaambie kitu moja. Hata hii yenye mnaona mna celebrate hii, mtakuja kulilia kwa choo. Na mimi nilijanjaruka. Mimi siwezi lia tena mara ya sita. Siwezi lia. Raila apite, asipite, mimi niko sawa.
Eyawa.
Apite, asipite, niko sawa. Kwa sababu mimi nimechoka kulia. Kila siku pale napita tu naambiwa baba yenu amewachokesha na kulia. Hata tutakuwa tunanunua vitambaa kila siku.
Eyawa.
Tena tu hizo vitambaa mmenunua tena mtarudi kununua kwa duka. Na mimi nataka niwaambie, Raila Odinga hawapendi.
Eyawa.
Raila anajipenda na marafiki zake na yeye mwenyewe. Wakati ameenda kufanya handshake, alienda na nani? Wewe asole yote mwenye Raila alichukua kaenda naye ni nani? Mimi naambiaga kila siku, Raila watu wanamfaitianga hapa hapa Jacaranda, hadi Subaru ilikuwa inatufuata hapa hadi kwa kijiji. Lakini hapa hakuna mwenye Raila ashaichukua anaenda na yeye. Anaenda na watu, anaenda na wakina Joho, anaenda na wakina Gaucho, na ameenda na huyo mwingine Junet na Kasmuel.
Eyawa.
Sisi ametuchukua hapa. Na sisi ndio tulikuwa tunaenda maandamano. Mimi karibu niuliwe kwa maandamano kwa sababu ya Raila Odinga. Singeruka kutoka flyover ya Doni hadi chini, ningekufa. Nafuata na Subaru kwa sababu ya Raila Odinga. Mimi nataka niwaambie, viongozi watupendi. Kama wewe unakuja kumletea hapa atakusaidia, hawezi. Utapata mwananchi wa kawaida hapa ako chini ndio anaweza kusaidia, lakini mheshimiwa anataka kutumia kama tishu ama kutumia kama suruali ya malaya ama kutumia kama suruali, ama kutumia kama condom.
Eyawa.
Akishakutumia anakuacha, anaenda kutafuta malaya mwingine. Ndio kwa sababu ndio unaonanga wao waheshimiwa hawawezi wakuona wewe ni mwerevu, hawawezi kukaa na wewe karibu, wanatakanga mtu mjinga. Wewe nataka nikuuliza, wewe unataka Raila kuja kusaidia kwa hii kwanja, nani atamwendea maandamano?
Eyawa.
Nani atamwendea maandamano? Kwa sababu anajua Wajaluo wanampenda for free. Na mimi naambia Wajaluo, Raila amejaribu miaka nenda miaka rudi, imemshinda. Hata Raila saa hii amechoka. Raila hata ikifika 2027 Raila atakuwa na 82 years. Nikuulize, mtu wa 82 anaweza campaign? Muta Raila hizi campaign kama hii ingine ya 2022 hii ndio alikuwa analala kwa podium, na hii ingine atajifanya aje?
Eyawa.
Kama campaign inataka, kama Ruto alikuwa anaenda campaign 16 kwa siku, Raila anaweza enda hata 5. Wacha tusidanganyane hapa, huyu mzee amechoka. Na mimi nashindwa na Wajaluo wetu. Raila aliwapatia nini? Bwana mwache kuchukua kama mentality kama si Raila hakuna mtu mwingine. Na mimi naulizanga kila siku, Raila siku moja kama atakosa.
Eyawa.
Mimi nataka niwaulize, Raila huyu juzi grassroots imekuwa hapa. Raila kijana mgani mwenye amepatia hapa bunge?
Raila wanaenda wanapanga, kama wewe una pesa hawezi kupatia. Chama ya ODM ni tapeli. Chama ya ODM kama wewe ni fukara kama mimi huwezi saidiwa.
Eyawa.
Wanataka watu wajinga, ndio kwa sababu unaona kama wewe uabudu Raila huwezi saidiwa.
Eyawa.
Sisi tumefuatia hapa viongozi hapa wengi. Viongozi wa Jaluo yeye anataka msifu, umsifu na kuna kitu anakupatia. Alafu mnasema Wakikuyu wabaya. Tafadhali hata kiongozi Mkikuyu anaweza kusaidia. Mimi juzi nilikuwa nimeenda Kiambu, nikapatana na Mkikuyu. Na hasa tu kama mimi. Akaniambia bro, mimi nakuonanga. Huyo jamaa aliniita tukakaa naye chini tukapiga story, akaniambia majamaa, mnafanyanga kazi mzuri. Lakini nikuulize wewe, Wajaluo ukiongea kwa Raila vibaya wanasema ni mbaya.
Eyawa.
Na huyu Raila mwenyewe amlipi school fees. Huyu Raila mwenyewe ampatii chakula kwa nyumba. Wewe unataka kupiga mtu kwa sababu ameongelea Raila vibaya. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, mtafuteni mtu mwenye anaweza wasaidia. Ni msitafute mtu mwenye amechukua tabia kama ya Raila.
Eyawa.
Bado mkileta watu wengine wenye pia wanataka wasifiwe na kupatii, bado mnaingia tu kwa hii mzigo. Mtakuwa tu na shida kama hizi. Kwa sababu Wajaluo hakuna kitu wanasaidianga nayo watu. Mwisho Ashili Mjaluo kitu anaweza kusaidia nayo, anataka kama umeshikwa akuja kutoe ndaandika kwa wallet nilitoa fulani.
Eyawa.
Ndajisifu. Lakini shida mtu mheshimiwa Mjaluo hawezi kuja hapa kuambia kijana nataka nikufungulie biashara ufanye. Ni same same na Waluya. Unapata Waluya sasa wanasema sijui anatembea, sijui ana nani. Mimi nataka niwaambie Waluya, nawaambia kila siku ni nyinyi ni manko wenu. Kama mwezi muongea language moja, hakuna pale Waluya pia mnaenda. Kwa sababu unapata Wetangula anasema hii, Mudavadi anasema hii, anatembea anasema hii.
Eyawa.
Sasa nikuulize swali. Kama Mudavadi yeye mwenyewe MC wa mlango yake, mtu ODM anachukua. Sasa nikuulize, Mudavadi mkisimamisha anaweza kuwa president wa Kenya? Mimi nataka niambie watu Western wa Nyanza, kitu inafanya mwezi mkuwa viongozi kwa sababu nyinyi wenyewe ni stingy. Wenyewe mmefuka ile nyoka inaitwa mweri kwa mfuko, ukiingiza inakuuma.
Eyawa.
Na unapata viongozi kama Kikuyu, yeye amekubali haribu resources yake yote, lakini apate hii kitu. Na mimi nawaambia for free. Wao Kikuyu mnadharau tu tena. William Samoei Ruto akitoka tena mtapata Kikuyu ataingia, kwa sababu Kikuyu anatumia pesa. Kama Jaluo hawezi toa pesa, Mluya hawezi toa pesa, mtatoa wapi?
Eyawa.
Mimi nawaambia kila siku, ukitaka kupata pesa tumia pesa upate pesa, kwa sababu wewe huwezi kuwa umelalia pesa na unataka kupata kiti. Raila hapo wakati alikuwa amesimama president, Sali Chebukati alimwambia lete yake, Sali kataa.
Eyawa.
Si Chebukati, wewe unajua Raila Amolo Odinga kuambia mtangaze ati baadaye ukuje uchukue pesa. Raila atakupatia pesa. Ndio kwa sababu Chebukati alisema waache nitangaze mwenye ameniletea pesa. Ingekuwa Raila alitoa pesa, sasa hii Raila angekuwa president.
Eyawa.
Lakini super glue yake nilifanya kaanguka. Yeye ndio Chebukati akamwambia, bro, hii kitu umeshinda William Ruto na kura 200 peke yake. Sasa kitu ufanye, nipatie nyo na nipatie nikutangaze. Akasema wewe nitangaze kwanza ndio nifanye nini? Ndio nipatie. Ndio kwa sababu alishindwa. Mimi nataka niwaambie, hata hapa Djibouti tu utapata ule jamaa Djibouti atatoa. Raila kama bado amelala darasa, mtapata ameenda nayo.
Eyawa.
Sasa wa Kenya, Wajaluo msifurahie sana hii kitu imeenda. Kabla haijachukuliwa msihesabu, kwa sababu unaweza fikiri imechukuliwa na kabla mlisikia venye Museveni alisema jana. Museveni alisema huyu jamaa Djibouti alimpigia simu. Lakini huyu jamaa alimpigia simu amsupport, lakini yeye akasema anaona Raila ni kiongozi mzuri, atasimama na Raila. Lakini nyinyi mnajua Museveni anaweza kubali kupatia Raila kiti?
Eyawa.
Hiyo ni ndoto ya hata mungesema ule Suluhu sasa anaweza patia nani Raila kiti, lakini nani hawezi patia Raila kwa sababu hao watu wako na beef. Ile beef ya Migingo bado iko, hawezi. Nikimalizia nataka niongelee mambo ya nani, ya Diamond na mambo ya Willy Paul. Mimi nataka niambie Willy Paul, hata wewe kuwa kama mwanaume, mtu akikuja akileta noma, leta noma. Usikuwe mwanaume mwenye muoga. Mwanaume akuange muoga. Sisi tungekuwa woga hapa bunge, tungekuwa tunakaa, tungekuwa tumekimbia. Mimi nataka niambie Willy Paul, sisi tuko nyuma yako. Yes. Na sisi tuweze kubali wasanii wa hili wakuja hapa wapatiwe first priority, alafu msanii wetu hawezi patiwa. Hii tuwezi kubali. Yes. Kama si ni hivyo, wao wenye wanatoka nje wanakuja kuimba hapa, waende aimbe huko Tanzania. Sisi kama hapa Kenya, sisi hatulaliwangi kwa matako. Sisi tunajua utamu ya mwanamke, hatujuangi utamu ya mwanaume.
Eyawa.
Nyinyi kama Watanzania mnalalananga kwa mikundu, endani mlalane huko Tanzania, si hapa Kenya. Hiyo kitu mkitaka William Samoei Ruto alileta. Mkitaka kulalala kwa mikundu, mwende mchukue watoto wa William Samoei Ruto ndio alipitisha hiyo kitu.
Yes.
Si sisi. Hiyo ni mambo ya William Samoei Ruto alileta, si sisi. Na sisi hatutambui William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Mimi nataka niambie nani anaitwa nani?